Kuhusu mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 71. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa ahadi hiyo Septemba mwaka 2016. Lakini baada ya kutafakari kwa makini, suala la mabadiliko ya sheria ya ndoa linahitaji umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu vyema, ni sisi Tanzania peke yetu tuliofanikiwa mwaka 71 kutunga sheria ya ndoa. Uganda ambao walikuwa wa kwanza kuanza mchakato huu mwaka 1966 chini ya ripoti ya Kalema, mpaka leo wameshindwa kuwa na sheria moja ya ndoa. Kenya ambao walianza juhudi za kuwa na sheria moja ya ndoa mwaka 1968 hawakufanikiwa mpaka baada ya mauaji yaliyotokea. Wametunga sheria, sheria imepita, na baadhi ya mambo ambayo sheria imeyakataza sasa watu wameanza kuyadai. Na moja ya mambo ambayo sheria ya Kenya ya sasa ya ndoa inayakataza na sasa yameanza kudaiwa tena, wanaodai ni wanawake, ni kufuta talaka, kwa sababu sheria ya ndoa ya Kenya imefuta ndoa talaka. Lakini wote tumeona sasa jitihada kubwa tena ya hadharani na inaongozwa na wanawake kudai sheria ya kuwaruhusu talaka irejeshwe. Nataka kusema nini? Mashauri ya ndoa, mashauri ya mirathi, mashauri yanayogusa mila na desturi, mashauri yanayogusa dini, mashauri yanayogusa itikadi, ni vyema kuyaendea kwa uangalifu mkubwa. Najua kabisa, na niseme tu kwa unyenyekevu, somo hili la ndoa nimelifundisha kwa miaka 19. Sio eneo jepesi, sio eneo jepesi. Kuhusu kwa mfano umri wa mtoto kuolewa, mpaka ninavyozungumza sasa umri wa mtoto wa kike kuolewa Uingereza ni miaka 16. Miaka 16. Kwa hiyo ziko sababu kubwa na muktadha wake tuambiane. Mwaka 71 wakati sheria hii ya ndoa inapitishwa, elimu ya mwisho ya mtoto ilikuwa darasa la 7. Asipoendelea kwenda form 1 ina maana amekaa nyumbani. Na turudi tuende kwenye jamii na kila mmoja nyumbani kwake. Hivyo mtoto wa kike aliyevunja ungo, kipi chema? Aolewe azae katika ndoa au azuiwe kuolewa mpaka afike miaka 15, wakati huko kwingine hakujafungwa na anaweza akapata ujauzito, na atakapoupata ujauzito huo akazaa huyo mtoto, kama ni Mkatoliki hatabatizwa mpaka aende afanye maungamo. Na maungamo hayo ya Katoliki ni ya yeye mama, siyo baba aliyemzalisha. Sheria hii ya ndoa ya mwaka 71 ukiifumua leo kuipitisha, ndugu zangu, ni ngumu. Yako mambo matatu ndani ya sheria hii ya ndoa ambayo kwa kanisa Katoliki hayakubaliki. Moja, hawakubali kubadili ndoa, ingawa sheria ya ndoa ya mwaka 71 inaruhusu kubadili ndoa ya mke mmoja kuwa ya ndoa ya wake wengi. Baraza la Maaskofu Katoliki lilipinga, lakini mwalimu Mkatoliki aliwaambia, situngi sheria ya Wakatoliki, natunga sheria ya Watanzania. Ndani ya sheria ya ndoa ya sasa inaruhusu kubatilishwa ndoa na mahakama za kawaida. Kanisa Katoliki halikubali. Mimi sio Mkatoliki. Kwa kanisa Katoliki ndoa inabadilishwa tu na askofu baada ya kushauriwa na judicial vicar. Tutakapofungua hii, we are opening a Pandora box. Na ukiangalia tuna tafsiri tofauti ya ndoa. Wako ndoa ambayo wao ni sacrament, wako ndoa ambao wao ni covenant. Kwa hiyo unapokuwa na mchanganyiko huo mkubwa kiasi hicho, ni vyema ukafanya mambo kwa tahadhari. Yako mambo ndani ya sheria hii bado yana vikwazo kwa Waislamu. Ni compromise. Sheria yoyote iliyofikiwa kwa compromise, be careful when you want to change it. Lakini sheria hii Ni very progressive katika maeneo mengine. Ndiyo sheria ya kwanza duniani kuwaruhusu wanawake kuwa na nguvu, hasa wanawake wasomi na wataalamu. Chini ya sheria ya Uingereza ya ndoa, cohabitation, maana yake mke na mume waishi ndani ya nyumba moja muda wote. Ndio maana wanawake wa Kiingereza hawakuweza kupanda vyeo kwenda kufanya kazi nje ya maeneo ambayo waume zao wanafanya kazi. Mwaka 71 sheria ya ndoa, cohabitation, maana yake sio kuishi ndani ya nyumba moja. Mnaweza kuishi sehemu mbali, lakini kwa makubaliano, kwa simu na kwa barua. Tafsiri hiyo ni cohabitation. Ndani ya sheria hii ya ndoa ya sisi, malipo ya ni jukumu la mwanaume kuitunza familia, the necessaries of life. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo sisi tumepiga hatua ambayo nchi nyingine bado hawajapiga hatua. Hiyo haina maana tusiangalie yaliyopungua. Niliwaeleza hapa na narudia, mpaka leo Ulaya wabunge wanawake wanapata mshahara mdogo kuliko wabunge wanaume kwa sababu ni wanawake. Kwa hiyo sihalalishi. Nachotaka kusema kila nchi ina sababu za kutokufanya mambo fulani na nahitaji muda, na moja ni sheria ya ndoa. Tukiendea kwa haraka tutavuruga zaidi kuliko kujenga. Kwa hiyo tujenge mwafaka wa taratibu, kwa sababu sheria ya ndoa ni jamii, sio mtu. Ni jamii. Sheria ya ndoa ni jamii, sio mtu. Na ndio maana sheria ya ndoa ya sasa kuhusu ugoni, adultery, niwaambie, ndani ya sheria ya sasa ya ndoa, adultery inaweza kuwa evidence the marriage has broken down irreparably and therefore the court can grant divorce. Lakini humo humo adultery, kwa kutambua yako makabila hapa ambayo adultery sio sababu ya kuvunja ndoa, sheria hii ya ndoa inatoa kibali cha compensation. Mimi nafahamu makabila mawili ambao bila kumfumania mke wako ugoni unaona hujaoa. Hey. Kwa hiyo mambo haya, ndugu mwenyekiti, yanahitaji. Kwa hiyo mtanifuata baadaye nitawaambia. Kwa hiyo tuliendee kwa utaratibu. Ni kweli kabisa serikali imekata rufaa kuhusu sheria ya umri wa mtoto kuolewa. Lakini tunapokata rufaa, hatukati rufaa kwenye mahakama ya rufaa on matters of facts. Tunakata rufaa on points of law. Na ule uamuzi, bahati mbaya sana tunaangalia matokeo, hatuangalii hoja za uamuzi ule. Ukizifuata hoja za uamuzi ule, hakuna sababu ya kuwa na viti maalumu. Ndiyo, ukifuata hoja ya uamuzi ule, hakuna sababu ya kuwa na viti maalumu, kwa sababu hiyo pia ni upendeleo ambao hauruhusiwi na katiba kwa ibara ya 13. Maana yake nini? Maana yake nini? Ndiyo. Maana yake nini? Ndiyo maana katiba inaruhusu positive discrimination, affirmative action, na ni affirmative action inayoruhusu viti maalumu. Na kwa historia ya Tanzania, bila affirmative action, idadi ya wabunge wanawake humu wengi watatoka Mtwara na Lindi, kwa sababu huko ndio kumekuwa, kwa sababu ni matrilineal na ndio wamekuwa wanaleta wabunge wengi wa kuchaguliwa. Swala la Tarime ni ajali,